Solidarity.
Majina yangu naitwa Roslyn Matthew Masam, ni mfanyakazi wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Campus ya Dar es Salaam, lakini ni mwenyekiti wa SHIMUTA, Shirikisho la Michezo la Mashirika ya Umma, Makampuni na Taasisi Binafsi Tanzania. Vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya michezo ya Mei Mosi Taifa. Tuko Arusha leo na viongozi wa taasisi mbalimbali za michezo ambao tunafanya maandalizi ya michezo ya Mei Mosi kwa mwaka huu 2024 inayofanyika jijini Arusha. Tunategemea michezo yetu kuanza tarehe 16 mwezi wa 4 2024 na kumalizika tarehe 30 mwezi wa 4 2024. Sisi kama viongozi wa michezo ya kamati ya Mei Mosi kwa mwaka huu 2024 tumejitahidi kujipanga vizuri. Tumepokea yale ambayo yalikuwa ni malalamiko ya wanamichezo pamoja na viongozi wetu wa michezo kwa yanayohusu kanuni zetu, yanayohusu marefarees, wachezeshaji wa michezo na wasimamizi wa michezo pia. Kwa hiyo sisi kupitia malalamiko hayo tumejitahidi kuja na maboresho ambayo tumejipanga vizuri na kamati zetu tayari tumeziandaa kwa kutumia wale watu ambao tunajua ni wanaojua michezo ambayo tunaicheza vizuri na wanaojua kanuni zetu vizuri na ambao tuna uhakika kwamba watasimamia vizuri michezo yetu. Lakini sio hivyo tu, tuna michezo mingi ya burudani ambayo tunaishindania sisi kama watumishi. Tunajua kwamba michezo hii inashirikisha mashirikisho manne: SHIMUTA, SHIMIWI, SHIMISEMITA na BAMATA, ambao wote hao wanaleta wafanyakazi kutoka kwenye taasisi, mawizara, mashirika binafsi na ya umma kushiriki michezo hii ya Mei Mosi. Kwa hiyo tunategemea kuwa na wafanyakazi wengi sana kwenye michezo hii. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumeweka mikakati ambayo tutahakikisha kila mtu, kama ni kanuni uzuri tunazitunga pamoja, kuziweka kwa vile vigezo ambavyo tutakapokwenda sasa kwenye kuzitekeleza zile kanuni, kwa sababu tunaanza kuongea nao hapa na wao tunasisitiza kwamba kama viongozi wakirudi kule kwa wafanyakazi ambao ni wanamichezo, kuwaambia nini ambacho tumejadiliana na kukikubali, ili kwamba mtu anapokwenda sasa kinyume, akichukuliwa sheria awe hajaonewa, na hatutegemei kupata yale matatizo ambayo yamekuwa yanatokea nyuma, kwa sababu tumewasisitiza kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti ni wasihi sana wa watumishi wenzangu, wafanyakazi na ambao sio wafanyakazi, wananchi wa mkoa wa Arusha kujitahidi kushiriki kwenye michezo yetu, kuja kuangalia jioni burudani nzuri. Tunajua kwamba mchezo wa soka unapendwa na wengi, tunajua kwamba mchezo wa netball unapendwa na wengi, tunajua kwamba michezo ya jadi inachezwa na wengi, na michezo hii ni ya wafanyakazi. Kwa hiyo utafurahia kuona burudani kwamba ni mtu mzima anakimbizana, anapiga chenga, anadondoka hivyo. Lakini kama wafanyakazi tunajua kupitia hiyo tunajenga afya, tunakuwa na mwili mzuri na afya ya akili, na tunaporudi kwenye makazi yetu sasa tunafanya kazi vizuri.
Kwa jina naitwa Alex Faustin Temba, ni katibu mkuu wa kamati ya michezo ya Mei Mosi Taifa. Leo tuko hapa jijini Arusha. Kipekee michezo ya Mei Mosi Taifa 2024 inafanyika jijini Arusha, na moja kati ya vishereheshi ambavyo michezo hii ya wafanyakazi Tanzania ni kuanza kwa mashindano ya timu mbalimbali ambazo zinatoka kwenye mashirikisho ya Shimiwi, Shimuta, Shimisemita na BAMATA. Yaani ni nafasi pekee ambayo wafanyakazi kutoka kwenye wizara na taasisi wanakutana kwa pamoja, kwa sababu sheria za Shimiwi, kuna sheria za Shimisemita, kuna sheria za Shimuta na BAMATA ambazo zinahusu wachezaji kutokana na kila section. Mtu wa majeshi hawezi kuja kushiriki kwenye mchezo. Kwa kipekee serikali imeona ni vyema wakutane watumishi wote tuje katika kujenga umoja na muelewano mahali pa kazi. Basi leo tuko siku yetu ya kwanza ya kikao rasmi kwa ajili ya maandalizi ya michezo hii ambayo inatarajia kuanza rasmi siku ya tarehe 16 mwezi wa 4. Tutakuwa hapa kwa muda wa wiki mbili. Kipekee ni fursa kwa wana Arusha, ni fursa kwa serikali hasa na kwa wananchi, kwa sababu mjumuiko wetu sisi kama wana michezo wafanyakazi ni zaidi ya watumishi 2500 ambao watakuwepo hapa, watakuza mapato ya mkoa, watakuza vipato kwa wananchi moja moja na mambo mengine ya msingi ambayo mara nyingi sisi kama kamati ya michezo ya Mei Mosi Taifa tunayafanya kwa ajili ya maendeleo na kufanya fadhila. Kwa sasa kwa kweli waamuzi hawana fursa tena, na sisi kama kamati tuliahidi mbele ya wajumbe kwamba mwaka huu tunataka kufanya michezo hii ionekane ya kipekee. Kwenye waamuzi ni changamoto sehemu mbalimbali, lakini tutajitahidi kuyaweza kuyadhibiti hii mianya ambayo waamuzi wanapenda kuitumia ili wasiweze kutenda haki katika michezo. Kwa hiyo tunathibitisha kwamba sisi kama kamati tutafanya vizuri kwa hilo, kwa kweli mwaka huu waondoe shaka. Kwa maandalizi yalishaanza muda mrefu, tumeziandikia vilabu mbalimbali kwa ajili ya uwepo, na kama unavyoona hapa zaidi ya vilabu 33 zenye wajumbe zaidi ya 100 ambao wamefika kwenye mkutano wetu wa leo, na tunatarajia kwa mwaka huu tutakuwa timu zaidi. Mwaka jana Morogoro tulikuwa na timu 39, lakini mwaka huu tunategemea kuwa na timu zaidi ya 60 kwa mwamko huu na jinsi serikali ilivyojiwekeza kwenye michezo, ikisisitiza watumishi waendelee kufanya mazoezi mahali pao pa kazi, na juhudi kubwa ambazo anafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kupenda michezo. Na sisi kama wafanyakazi tunapenda kutumia fursa hii kumuonyesha kwamba hatupo nyuma katika kupambana na maradhi. Kwa hiyo watumishi watakuwepo hapa, watafanya mambo mbalimbali pamoja na michezo. Watumishi huwa tunakuwaga na taratibu zetu mbili kipekee ambazo tunapenda kuzifanya. Tukiwepo hapa tutafanya huduma za kijamii. Huwa lazima turudishe fadhila zile hela mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia sisi watumishi kukaa hapa kwa muda wa wiki mbili, na sisi sadaka yetu itakwenda kwa wale wahitaji wote ambao wako hapa. Tutashirikiana na ofisi ya ustawi wa jamii ili kuweza kupata vituo mbalimbali ambavyo sisi kama wanamichezo wafanyakazi tutaenda kuviona. Vile vile tutafanya shughuli ya utalii. Serikali sasa hizi imejielekeza kwenye swala la utalii. Sasa hivi tumekwenda sasa utalii kaskazini. Kwa hiyo tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, watumishi watakwenda kwenye hifadhi zetu ili kuweza kuitangaza Tanzania yetu ambayo ni tunu ambayo imejaliwa vivutio mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Kwa jina anaitwa Kamna Shomari, ni katibu wa timu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Awali ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii kuja kuwakilisha watumishi wenzangu na taasisi za serikali na binafsi. Ukiangalia mashindano yaliyopita na haya ambayo tunategemea kwenda kuyafanya, tunategemea kutakuwa kuna maboresho, na maboresho hayo ni kwanza kwa taasisi na mashirika kuongeza ushiriki. Idadi ya wanamichezo watakaoshiriki tunaamini itakuwa ni kubwa, hasa ukilinganisha maboresho ambayo yamefanyika kwenye uandaaji, kwenye mikutano kama hii ambayo tumekuwa tukiifanya, tunaona kabisa tunajadili vitu ambavyo vinaenda kuboresha siku baada ya siku. Lakini pia kama unavyoona, serikali imekuwa ikihimiza watumishi kushiriki kwenye michezo kama hii, kwa sababu imekuwa ikisaidia kwenye kuongeza kufahamiana na udugu kati ya watumishi, lakini pia kujenga afya za watumishi na pia kuleta tija kwenye utendaji kazi wa kila siku kwa watumishi wa umma. Kwa upande wa malalamiko, kwa sababu timu zinakwenda kushindana na timu zinapokwenda kushindana siku zote kunakuwa kuna anayeshindwa lazima atalalamika, lakini mapungufu kwenye michezo yanakuwepo kwa sababu waamuzi pia ni binadamu, lakini kwa taswira nzima michezo imekuwa ikiboreka. Ukiangalia tulipotoka na tunapoelekea, kwa kweli kuna uboreshaji mkubwa, na mategemeo yangu ni kwamba tunavyozidi kwenda mwaka huu 2024 hapa Arusha, basi malalamiko yatazidi kupungua, kwa sababu kila siku Watu wamekuwa wakija na idea tofauti tofauti, kama ulivyosikia kwenye mkutano, watu wametoa mawazo tofauti tofauti, tumie waamuzi sijui wadogo, tumie waamuzi wa ligi kuu, na viongozi wetu wameyapokea. Kwa hiyo tunaamini kila siku ataendelea kuboresha na atakuwa na mashindano mazuri zaidi.
Kwa majina anaitwa Mary Thomas, ni mwenyekiti kurugenzi ya Mwanga Sports Club. Tunategemea kwamba mwaka huu ushiriki wa wanawake kwenye michezo ya Mei Mosi utakuwa umeongezeka kwa sehemu kubwa, kwa sababu kwanza tunaamini kwamba taasisi zitakazoshiriki pia zitaongezeka kwa sababu taarifa zimesambazwa pia mapema zaidi. Kwa mfano kwenye local government naamini kwamba ushiriki pia utakuwa mkubwa. Kwa hiyo kama ushiriki utakuwa mkubwa kwa maana ya taasisi, vile vile hata kijinsia pia idadi itaongezeka. Lakini pia tunaona kwamba kulingana na kikao kinachoendelea sasa hivi, maana yake tunapata mwanga mpana zaidi kwa kujua idadi ya michezo inayoweza kushiriki, na pia kuna suggestion za kuongeza michezo, na kwa sababu hiyo tunajua tunavyoendelea kujiandaa kwa vyovyote vile tunaendelea kuhimiza ili ushiriki kwa maana ya kijinsia uwe umebalance. Sina maana kwamba wanawake wao wengi zaidi, hapana, lakini washiriki wanawake na wanaume, kwa sababu kwenye maofisi yetu tunaamini tuko wanawake na tuko wanaume, na lengo la michezo ni kuhakikisha tunaleta ushirikiano, tunaleta umoja, tunaleta watu kuwa na afya njema, tunaondoa pia msongo wa mawazo, lakini tunaboresha ufanisi katika kazi. Maana huyu mtu akiwa na afya njema kiakili, akiwa na afya njema kimwili, maana yake ana uwezo wa kuproduce vizuri katika majukumu yake anayoyapewa ya kila siku.